Mheshimiwa Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi, lakini kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza na ni bajeti yangu ya kwanza, nimshukuru sana Jehova, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi hii nimsaidie kwenye eneo hili. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wangu Kapteni Mstaafu George Huruma Mkuchika kwa kunipa ushirikiano mzuri na vile vile kunipa mwongozo mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajibu kwa ufupi, lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia kwa mdomo na vile vile wamechangia kwa maandishi katika hotuba yetu au bajeti ya ofisi yetu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini vile vile nishukuru kamati yetu ya Bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, na niombe tu kusema kwamba yale yote ambayo yamechangiwa kwa maandishi, kwa mdomo, tumeyapokea, tumeyachukua na tutayafanyia kazi. Lakini kwa ufupi kabisa, kama nilivyosema, nitayajibu kwa pamoja, nikianza na lile la kukaimu. Na leo asubuhi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimejibu hapa swala hilo hilo la kukaimu kwamba kuna watumishi wengi, kuna viongozi wengi wanakaimu kwa muda mrefu. Ukweli ni kwamba wamekuwa wakikaimu kwa muda mrefu kutokana na kwamba hizi nafasi huwa wanakaimishwa kule na waajiri wao kienyeji yenyeji tu, unakuta kwamba huyu anampenda basi anaona ni bora akakaimu kwenye hiyo nafasi. Lakini ukweli ni kwamba kuna waraka kabisa umetumwa mwaka jana Septemba 2018 kwamba nafasi zote zile za kukaimu lazima zipate kibali kutoka utumishi, na kukaimu kwenyewe kusizidi miezi 6, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kukaimu ni nafasi ya muda, sio kwamba maana yake wewe utathibitishwa au tayari umeshateuliwa, ni hapana. Kwa hiyo niwatake waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanafata sheria, kanuni na utaratibu wanapokuwa wanakaimisha wale viongozi kule katika maeneo yao ya kazi. Lingine kwa ufupi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu watendaji wakuu kuhamahama na watumishi kwenda kwenye ofisi zao zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba watendaji wakuu kuhama na watumishi, hiyo sio sahihi, kwa sababu utumishi wa umma ni obedience, utumishi wa umma ni utii. Kokote kule unakokwenda, kwanza ukipewa transfer unatakiwa kufanya kazi mahali popote utakapokuwa umepangiwa, lakini vile vile na kule unakokwenda na kwenyewe kuna watumishi wa umma. Kwa hiyo sio vizuri kusema kwamba unahamahama na watumishi, utawakuta kule na wao sana sana unachotakiwa kufanya ni kuwajengea uwezo ili na wenyewe waweze kuwa ni watendaji wazuri. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu muda wa likizo ya uzazi. Mimi naomba niseme, mimi pia ni mama. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaelewa adha ya kujifungua. Likizo ya uzazi, naomba niseme sisi kama serikali katika zile siku 84 tumeongeza siku 14 zaidi, lakini tunaelewa kama wanawake consequences za kujifungua mtoto zaidi ya mmoja. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, lililozungumzwa ni idadi ya wanawake ile ya 50 kwa 50, lakini katika utumishi wa umma, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba niseme kwenye utumishi wa umma kinachoangaliwa ni sifa, vigezo, ubunifu na kadhalika, na umahiri wako wa kazi, na vile vile je, unaendana na ubunifu na kasi ya serikali tuliyopo. Lakini sio tu kwamba eti kigezo chako kitakuwa kuwa kwa vile ni mwanamke. Kuwa mwanamke ni sifa ya ziada endapo kuna maeneo mawili labda umechuana na mwanaume, lakini sasa wewe kwa sababu ni mwanamke basi hapo unakuwa unapewa priority. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake, sote tunaelewa sisi ni jeshi kubwa, tuendelee kujiamini, tunaweza tukipewa. Kubwa la msingi na sisi tunapobebwa tuonyeshe kwamba tunabebeka. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, sizungumzii masuala ya madiwani na wabunge, ninazungumzia katika utendaji kazi kwenye utumishi wa umma, na wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo tukibebwa lazima tuonyeshe tunabebeka. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la kutowapandisha watumishi mishahara. Hili swala, Mheshimiwa Naibu Spika, lilikuwa limesitishwa kutokana na sababu mbalimbali. Lakini sisi kama utumishi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba vijana wetu wa kizalendo, vijana wetu wa Kitanzania, tumekuwa tukitumia ule mfumo wa Lawson version 9, lakini sasa hivi hawa Vijana wetu wa Kitanzania wanaleta mfumo mwingine mpya ambao una nguvu zaidi, kapasiti yake ni kubwa zaidi na gharama zake ni ndogo. Na huu mfumo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaanza kuutumia kuanzia mwezi wa 6, na naomba niseme katika mfumo huu tutakuwa tumeboresha mambo mengi sana. Masuala kwa mfano yale ya OPRAS, utendaji kazi serikalini, watu wamekuwa wakifanya kazi kimazoea. Kwa hiyo ule mfumo wa OPRAS ambao tutakuwa tumeuanzisha kutokana na mfumo wetu huu wenyewe utasaidia kuziba mianya ya upendeleo, lakini vile vile kuziba mianya ya chuki kwamba mwingine kwa vile anampenda fulani basi anamuongeza cheo, au mwingine kwa sababu hujamsalimia asubuhi basi hakupendekezi. Kwa hiyo mfumo huu, Mheshimiwa Naibu Spika, utakuwa ni wa kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala na katika hapa kwenye mfumo huu pia tunatarajia kuanzisha One Stop Center katika maeneo yote ambayo yanatolewa huduma na utumishi wa umma. Tunategemea kuanzisha One Stop Center ili kusiwe na Mtanzania yoyote, mwananchi yoyote wa Kitanzania ambaye yuko katika serikali ya uadilifu ya awamu ya 5 kwamba asafiri kutoka Kigoma mpaka kwenda Mwanza. Kwa hiyo One Stop Center kupitia mfumo huu itakuwa imeanzishwa katika mkoa mmoja na huduma zote atakuwa anazipata mahali pale. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine nitaka nizungumzie swala la utumishi wa umma. Michango mingi imetoka hapa na sote tunaelewa kwamba chuo cha utumishi wa umma ni chuo nyeti, na naomba niliambie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba watumishi wa umma wote wanaoajiriwa kwa mara ya kwanza, nitoe rai hata kwa waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanapitia kwenye chuo chetu cha utumishi wa umma. Hii ni mandatory, Mheshimiwa Naibu Spika, wala sio ombi, na wale wote ambao watakiuka maagizo haya watachukuliwa hatua, kwa sababu unapopita kwenye chuo cha utumishi wa umma kule kuna mambo mengi ambayo inabidi tufundishwe, jinsi gani ya kutunza siri za serikali, jinsi gani ya kuwa na uadilifu, jinsi gani ya kuwa na uzalendo na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe rai kwa waajiri wote nchini kuhakikisha wale wote wanaoajiriwa wanapita kwenye chuo cha utumishi wa umma ili kupikwa kama watumishi wa umma. Lakini vile vile
Muda wako umekwisha, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asanteni sana.